Yes, bwana, last weekend tulikuwepo pale Hatuonani kwenye show ya Saidi Saidi, lakini leo tupo kwenye room number 3 ambapo Mbosso ametuweza kutukutanisha usiku huu hapa. Inakuwaje Saidi?
Kama kawaida.
Mzuka.
Shwari kabisa.
Hongera kwanza kwa show kali.
Asante sana.
Bwana, tunaona ukatupostia ukaanza kututambia milioni 35 baada ya kufanya show 39 na ukasema nataka kujizawadia gari.
Milioni 39.
Gari vipi?
Sijasema gari, nikuuliza nataka kujizawadia nini? Uniambia watu wanishauri kitu gani nijizawadie.
Lakini comment nyingi zilikuja chini pale, bwana, nasikia Saidi kanunua Mercedes Benz kali sana.
Nitawaambia ndugu zangu.
Utatuambia. Sawa, labda mtu angependa kujua leo kwenye usiku wa Mbosso, ukaribu wako na Mbosso ukoje na ni shabiki kiasi gani kwenye mziki wa Mbosso?
Mimi Mbosso ni mtu ambaye amekuwa ni mshikaji wangu. Tunafanya mazoezi yote, ameshiriki kwa kiasi kikubwa kwenye event yangu. Timu yake nzima alinunua tiketi kuhakikisha wanakuwepo pale. So alivyoniambia, alivyonialika kuhusu hapa, nikamwambia Mbosso umemaliza mapema, niko hapa. Nadhani mimi nimefika mapema kabla ya wote.
Lakini tunakumbuka last post zako ulikuwa kama Mwanza, imekuwaje tena sasa tunaona?
Nimefika leo.
Acha.
Nimefika leo nikaona nije kwa ndugu yangu Mbosso Khan Mshedede Kirungi.
Hivi nikuulize swali la kizushi, ni kitu gani unachojifunza kwenye maisha ya Mbosso, maisha yake halisi? Wewe mshikaji wake Mbosso.
Mbosso mtu humble sana, yuko peace na watu. Yaani alafu Mbosso ni mtu mkweli. Mbosso mimi ndo mtu waga ananiambia ukweli ambao naufanyia kazi. Kwa sababu kuna ukweli ambao hauna chuki ndani yake. Mbosso waga ananiambia kwenye performance yake ongeza hivi, toa hiki, achana na hiki, achana na hiki, tunaondoka. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time.
Asante sana ndugu.
Haya, poa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.